Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Jeshi la Ulinzi la Israeli IDF limewataka wakazi wa Gaza na Lebanon kuhama. Msemaji wa IDF Avichai Adraee anasema watu wa kusini mwa Gaza karibu na Khan Yunis wanapaswa kuelekea katika eneo la kibinadamu la Al-Mawasi, ukanda mwembamba wa ardhi karibu na bahari ya Mediterranean katika ukanda wa Gaza. Hapo awali wakazi katika maeneo ya kaskazini mwa Gaza ikiwa ni pamoja na Jabalia, Beit Hanoun na Beit Lahia walitakiwa na IDF kuhama. Mbali na Gaza, Adraee pia alitoa onyo la dharura kwa wakazi wa vijiji zaidi ya 20 kusini mwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na Tari Harifa na Ali Mansur. IDF imewaambia waliohamishwa kuondoka makwao na kuelekea kaskazini mwa mto awali. Mtu yeyote ambaye yuko karibu na wanachama wa Hezbollah, mitambo au silaha anaweka maisha yake hatarini, IDF imesema. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.